Wenye wanacheka wanicheke tu. Lakini mimi najua mimi ni die hard fan wa Manchester United.
Sagara.
Yes.
Man United ishapigwa na Brighton 2-1.
Hatushakubali.
Mkangolewa FA.
Tumekubali season yetu is over. Sasa ni kuangalia top 4.
Yes.
Hiyo peke yake ndio tunataka kufightia sasa hii. Timu bado iko sawa. Timu iko sawa. Tulijikosesha mabao mingi leo. But hatuwezi complain kila time.
Man United without a coach.
Hatutaki excuses mingi. Oh. Imeenda imeenda. Sasa unaona wale wanacheka? Si wako tu nyuma yetu tu. Ni masaa tu wanabaki kwani Arsenal inaweza beba UEFA? Kwani Chelsea inaweza beba FA?
Wanaweza, si wako ndani bado.
Wanaweza timu. Si wanakuanga hapo ndani, si tunatoka alafu wanatoka next.
Wachana Arsenal na Chelsea. Wewe angalia tu Man U.
Yes.
How do you feel about kwa kupigwa na Brighton?
Mimi ni feel vibaya because hii game tulipata tubebe mapema sana.
Yes.
Kama si chances zile Dalot amepoteza na venye hatujakuwa so strong hapo kwa front line bana tungepiga hii Brighton bao mingi sana.
Man United without a coach.
Yes.
Interim ndiye pale.
Yeah.
No FA, no Carabao. Hawawezi compete for the title at the moment. How do you feel?
This is the worst interim coach tumekuwa nao for the longest time. Interim coach mwenye hata win moja. Very useless. Very useless.
Amedraw na Burnley.
Anadraw na Burnley, anapigwa na Brighton. Sasa angepata Man City. Una draw na Burnley, unapiga na Brighton.
Yes.
Ungepiga Man City sasa. Huyu aende tu leo, hata kwa anafaa kwanza kuwa apigwe na mawe vibaya sana huyo. Mambo gani sasa anatoka kwa kombe yetu, our last hope. Hii ilikuwa last dance yetu.
Kwanza wewe ulisema hii kitu mnachukua mpaka mwisho.
Ilikuwa ni yetu, hii kitu ilikuwa inaonekana vizuri ni yetu mpaka finali. Si ndiye ametutoa kimangoto.
Usema ni by force.
It's okay. Ni venye siwezi toka kwa timu yangu, napenda timu yangu.
Umenao unataka kula.
So.
Timu moja. Arsenali, make sure umeishinda, sawa? Make sure umeshinda. Shangilia, lakini make sure umeshinda. Shangilia, lakini make sure umeshinda. Nini? Uko na. Mimi na wewe nani wa mwisho kushinda FA? Mimi na wewe nani wa mwisho kushinda FA? Unaniambia nini? Nilikutoa FA last season wewe. Nilikutoa FA last season na mtu 10, unaniambia nini? Shinda, shinda. Out ni nje. Out ni nje. Out ni nje. Kila mtu anajua tushatoka bara. Bara ni baba. We are done. Out ni nje.
Angesaka Amorim, wangacha Amorim wabaki kidogo, at least waone kama wanaweza beba FA.
Sogona.
Kwani iko nini?
Man United ishang'olewa FA Cup na Brighton. Game imesha 2-1. Utasemaje hapo?
Hapo hiyo game nilijua kuwa Brighton vile ilisumbua Man City na hii Manchester ingeisumbua sana. Na amejionea, kila mtu amejionea kuwa Manchester United wametolewa kwa vikombe. Na nimefurahia vile Welbeck ako 35 years na bado kufunga Manchester iko kwa diary yake. Nimefurahia sana Welbeck.
Unadhani shida iko wapi na hiyo Man United at the moment?
Shida ya Manchester ni watu wajitumi. Ukiangalia vile ilichezwa akina Kobbie Mainoo, akina hiyo, yani Manchester watu wajitumi. Alafu Starboy wao pia umeona ameingia, badala ya kuwa Starboy afunge bao akapatiwa nyekundu. Imekaa mbaya.
Do you think that was the right move for Man United to sack Ruben Amorim before playing this kind of match?
Hii Amorim angewin. Game ya Amorim ilikuwa siaka. Leo nimeona hiyo siaka haijakuwa sana. So angesaka Amorim, wangacha Amorim wabaki kidogo, at least waone kama wanaweza beba FA.
Man United in no competition that they can win this season. No Carabao Cup, no FA, they don't have manager. Pale Premier League pia maybe tu wang'ang'anie top 4. Utasemaje about this?
Hawa watu wanaenda top 4 umesema tu. Hawachezi kitu yoyote midweek hakuna. So focus yao yote iko kwa EPL. Wakiweza maliza top 4 itakuwa sawa, but bado ni Manchester. Hawatamaliza top 4.
Kusema nini bado ni Manchester?
Ni Manchester bado. Hata mtoto anasemanga, hata mtoto mnunulie encyclopedia. Yes, my papers.
Umesema sasa jina linakula.
Yes, my papers.
Sio kucheza, ni jina tu linakula pale.
Ni ngumu, ni jina tu.
Manchester United tulijua hii season hakuna pale wanaweza, hakuna kikombe wanaweza beba.
Maka Vibes.
Yes.
Brighton ishaonyesha Man United kivumbi pale Old Trafford.
Yes.
Game ikoje?
Game imebamba, imekuwa fiti. Hizo dakika za mwisho mazee tulikuwa tumekaza, lakini mazee ni kai ilikuwa inataka kutoka mazee. Mi naona Brighton wamecheza fiti na wamekaa na ball sana. Unajua ukikaa na ball sana, hata kama uko na bao moja una increase chances za game kuisha haraka na umalize hiyo game. But pia nimeona Manchester United mwisho mwisho wameanza kuattack fiti venye akina Maguire wameingia. So game imekuwa fiti. Manchester United tulijua hii season hakuna pale wanaweza, hakuna kikombe wanaweza beba.
Naona lakini ukiaddress Man United una address humbly. Mbona unakaa humble juu ukiaddress Arsenal unakuanga very aggressive, eh?
You know Manchester United is not a threat. Alafu Manchester United.
Threat ya Manchester United ilikuwa ni Manchester United na Chelsea. So sasa hivi tumerelax juu yule mtu alikuwa anatusumbua amenyamaza. Mtu ambaye alikuwa, unajua ukipata adui yako mazee yako down.
Msumbuane sasa Premier League sasa.
Mazee maybe tusumbuane Premier League si, lakini yule mtu anatusumbua sasa amerelax, so ndio maana na address humbly.
Shida
Shida ni yule mwingine ambaye anatusumbua bado. Hiyo ndio maana huwa anawapigia kelele sana, but Manchester United mazee, acha wang'ang'ane, at least wamalize top 4 finish itakuwa fiti. Top 4 finish itakuwa fiti juu hawana kitu yote ambao wana participate. So na maybe watengeze kikosi ya next season mazee.
Okay.
Yaani watu wa Man U walienda kuona IShowSpeed wakaacha training. Watu wa Man U walienda kuona IShowSpeed wakaacha kutrain jamani. Ole Gunnar anakuja lini tupige? Ole Gunnar anakuja lini pia tupige? Hapa kwa Man U kunanga team. Hapa kwa Man U kunanga team. Stories za next season zianze mapema. Stories za next season zianze mapema. Next season Man U next season 2027 mtutishie sasa vile mtafanya. Mtutishie na mambo ya 2027. Juu ya 2026 vile tu imeanza hivi kwa Man U ndio imeisha. Vile tu imeanza ndio imeisha bwana. Man U out of FA Cup. Out tumeweka group moja na kina Charlton wenye walishatolewa kwa hii kikombe. Bwana Man U waliangalia IShowSpeed wakasahau kucheza mpira jamani. Hey, FA Cup wamebwaga. Carabao pigwa na shule. Ligi namba 14 na wangoja jamani Man U. Jamani Man U, hii timu ni ndogo bwana.
This season kama kuna mashabiki na wahurumia ni mashabiki wa timu yangu Manchester United. Na wahurumia kwa sababu sisi tunapenda watu wa kutudanganya, kutuambia vitu haviko, kutuambia kwamba tutafanya hivi, tutaua. Hata mimi najaribu nasema watu nisiposema hivyo watasema mimi si wa timu hii. Wacha tu nijikaze. Hata kama roho inakataa lakini wacha tu nijikaze. Hata kama nasikia akili yangu inaniambia haiwezi, wacha nisifuate akili yangu, nifuate hisia za watu, angalau nisipake mafuta. Lakini ni ngumu. Nyinyi sasa hivi ukiangalia Manchester United fans wanalia kila mahali. Wanalia, wanalia. Okay, mimi pia nalia, inaniuma, lakini siwezi lia kama wao. Kwa nini? I knew it. Niliwaambia this season Manchester United haiko vizuri. Nasemanga hapa sisi hatuko vizuri, hatuko vizuri. Nawaambianga nikiongelelea Arsenal vile iko vizuri, wengine na wengine mnasema huyu ni Arsenal, aenda Arsenal, lakini nawaambianga ukweli. Nawaambianga this season hatuko vizuri. Nawaambianga tu sisi Manchester United hatuko vizuri. Sasa nyinyi mko tu kwa wale tutaua sijui nini. Alafu kuna mwingine baada anazidi kudanganya tu Man U inabeba Premier League. Wewe utalaaniwa vibaya sana. Sisi hata next season tunafaa tujipange. Tujipange na kocha mwenye atakuja tumpe support hata kama miaka 6, tumpe support akae hapo. Hii mambo ya kocha ameingia free, tutaije timu itawahi Amorim alikuwa anajaribu kuleta identity. Mkasema aende. Alikuwa anajaribu kupea team identity. Mkasema sasa mwingine atakuja pia utasikia mwingine timu itawahi simama lini? Endeleeni kudanganywa na mnaumia.
Masakara bwana, unajua kuna FA?
Najua kuna FA. Si FA zinakuwa ya Manchester United.
Na mbona hujaambia watu kuna FA?
Nataka kuambia watu bwana, hiki kombe hatuwezi tolewa. Hii kombe ni yetu peke yake, imebaki peke yake. Hii ni one game niko dingli moja hivi. Na hii ni tunataka kupiga mpaka finali. Sisi tuko na Brighton najua. Na unajua vizuri tuko na interim coach. Kwani interim coach amepigwa?
Wapi?
Juzi Burnley karibu wafanye kitu walifanya.
Awa?
Si ilishindikana?
Kabisa.
Nataka niwaambie mtulie watu wangu. Hata Mbeumo asharudi. Hata mjui kama anaweza kuwa kwa bench hiyo siku hamjui, lakini mtulie. Watu wangu watawapa. Sasa hizi sasa kwa anaweka mabao zaidi hata mimi nilikuwa na stress. Sasa siku venye sasa ameamua anaweka tu mabao ile anataka. Amekuja yani ameanza kufungua account after Amorim kwa huko anataka kwa anapenda Amorim mama nini? Juu ameanza kufungua account zaidi anaweka mbili mbili sasa kwa kila game.
Imefika kusupport Manchester United is not for the weak. It's not for the weak kabisa. Huwezi support Manchester United ukiwa weak. Lazima ukuwe strong. Lazima ukuwe strong. Hii ni timu yangu mimi naipenda. I love Manchester United. Siwezi acha ati oh umepigwa na Manchester, oh umetolewa FA, ati oh hama hiyo timu. Sihami. Sitahama hii timu ngo. Sihami. I'm strong. Niko sawa. We move next. Sasa hatuwezi reverse results. What has happened has happened. We drive and move for the next one. Tunajua hii season as for us Manchester United imeisha. We know. Lakini we tuchekelee tu sahii na chako kiko motoni. Tuchekelee tu sahii na chako kiko motoni. Ni bora tuchekelee na chako ukioni. Auoni chako, mchekelee kilema, uzaa kilema. Hivyo ndio inakuanga. Anyway, nitabaki kusupport Manchester United. I'll be a Manchester United die hard fan forever.
Tupigwe tusipigwe, tushandwe tusishandwe, tutoke vikombe tusitoke, I'll be a Manchester United. Tukutane next season manze. Hii season kushinda vikombe, acha tung'ang'ane na top 4. Team next. Sitaki kujua ni ndugu yangu, sitaki kujua ni nani. Hii top 4 lazima, sitaki kujua nani nacheza naye next, ni kushanda tu. Ni kushanda tu.
Bana, sisi wote tunajua utamu ya EPL ni Man U kukaa juu ya Chelsea ama Chelsea kukaa juu ya Man U. Mambo ya Arsenal kulazimisha beef muache. Tuna hate watching games zenyu because we enjoy seeing Arsenal fumble trophies. Hiyo ndio kitu watu tunaenjoy na Arsenal. Lakini mambo ya kulazimisha beef muache bwana. Utamu ya EPL ni Man U ikae juu ya Chelsea ama Chelsea ikae juu ya Man U. Na sasa hii Chelsea na Man U wamekuwa haki and popo. Ni ndugu na dada sasa hii. Sasa hii ni kaka brother. Tukifanya hivi wanafanya. Tukifuta coach wanafuta. Tukileta interim wanatumia interim. Sasa hii Chelsea na Man U ni haki and popo. Ni yake na hii ndio utamu ya ligi. Sisi ndio utamu ya ligi. Chelsea na Man U ndio utamu ya ligi. Watu wengine waache kuforce beef. Anyway, the hate watch must continue. Leo versus Liverpool tunaingia tena. Kwani tunachoka aje? Tunachoka aje mapema hivi na tunajua Arsenal lazima ifumble. We will be there bwana. Liverpool. Liverpool. Bana nikanyangia hii timu ndogo bwana. Hapa kwa Arsenal mnashindwa aje kukanyanga Arsenal? Mimi Arsenal haijanipiga hii season. Umeona wamenipiga mahali. Tukanyangia hii Arsenal bwana, hakuna timu hapa. Anyway, utamu ya EPL ni Man U kukaa juu ya Chelsea ama Chelsea kukaa juu ya Man U. Na sasa hii Man U wako juu yetu wanajibamba, wanaenjoy. Na hiyo ndio utamu. Hiyo ndio utamu ya ligi. Arsenal mwache kuforce beef. Next season we go again. It was a successful hate watch this season. Bali tukutane 2027. Tukutane 2027. Hii 2026 vile tu imeanza hivi ndio imeisha kwa Man U. Ndio imeisha kwa Man U. 2027 another successful hate watch loading bwana. Man U wako kwa kikombe yoyote jamani. Yaani Man U ni kama tea bag, ni hivi tu. Kutolewa kwa vikombe ni hivi tu. Juzi wamepigwa na shule. Tena leo wamepigwa na hii Brighton jamani. Wanataka kikombe gani? Hata Conference League ya Chelsea ilikuwa hawako. Hawako. Bado ukipata na fan wa Man U saa hii, wewe mpige tu kofi. Wewe mpige tu kofi. Umkumbusha kwamba hiyo Man U na support ni timu ndogo bwana. Ole Gunnar kuja haraka tupige. Ole Gunnar pia fiki haraka. Tunataka kujua nani mkali hapa Man U. Ni Ole Gunnar ama ni maplayer jamani? Hey, lakini Man U. Lakini Man U haitaniulia marafiki.
Wana Manchester, wana Manchester. Mmesikia chenye Gary Neville amesema? Eh? Gary Neville, mmesikia amesema nini? Eh? It is very very wrong decision to sack Ruben Amorim when you don't have another plan. And it is very very wrong to sack Ruben Amorim at this moment. So yale machungu tunapitia saa hii after losing yesterday against Brighton, hiyo ni shida tumeletewa na Manchester United. Na bado kuna mashabiki tu wa Man U kivichwa zao ni mbaya, wana celebrate sacking of Ruben Amorim. Na sasa hivi wanalia, "Unalia nini? Bure." Mimi nitawaambia nyinyi ni vile sijuani kutukana. Nyinyi, eh? Kwa nini ufute Ruben Amorim wakati kama huu? Na bado huna yani hawa watu wa hawa, ningekuwa na uwezo wa kwenda kuwang'oa kwa hiyo ofisi, ningewang'oa mapema sana. Hebu tusikize huyu jamaa anasema nini.
It's a wrong decision to sack Ruben Amorim at this point when you don't have another plan. I was really, really surprised. I hadn't seen that coming. I can't make sense of it. I still cannot make sense of why. When you speak to people from within, they say, "Oh yeah, well, it's about time we did that. We've been unhappy." But why pick that moment? That moment is, it doesn't make sense to me. Why? Why now? Why not back in October, for instance? If Jason Wilcox feels that he was insulted by whatever happened in that meeting, then it's not his ego that determines or decides who the manager is. They can say, "Okay, that's not great. It's difficult to work with this guy," whatever they're thinking. But pick your time. And why put the club back again? Because no matter what they do now, it's always going to put them back. It's a wrong decision to sack Ruben Amorim at this point when you don't have another plan. That's what I think. I can't make sense of it. Now, they've done it. So what I really, really want them to do now is to take a long, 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 deep breath. Start to think about what Manchester United is supposed to be. So give the whole plan an identity. This is who we want to be. This is what we want to look like. This is the play we want to play. And then when you get that, so you've done that bit of work, Then you go out and then you look at the market.
Ai, hapana, hapana.
Ndio maana nilisema nataka Mbeumo, nataka Amad Diallo kwa vikombe kama hizi. Sasa angalia, bila hao watu hatuwezi kutegemea kina Dalot, huwezi tegemea kina Dorgu. Bana, mimi niliomba sana hawa vijana watoke, lakini angalia walitoka place time mbaya. Walitoka time mbaya. Sasa hivi tungekuwa kwa hii game. Angalia zile chances za Dalot. Hata ama anapata vitu kama hizo. Cunha pia siku hizi ako selfish. Ai! Anakucheka kila kitu. Surely. Sasa angalia tunawapia watu nini jameni? Ai ai ai. I miss nani? I miss Amad Diallo. I miss Bryan Mbeumo. Hawa wawili hawa. Lakini De Ligt aliumia aje Kelly? Kelly huko kwa hebu wewe confirm aliumia aje?
Ni mgongo iko mbaya.
Mgongo iko mbaya ni si anyoroshe na madamu.
Washanyorosha mpaka na bibi imekataa.
Ai. Huyu arudi haraka haraka jamani. Sasa tunaumia bila kina De Ligt. Bila kina De Ligt bana, kina Mbeumo, kina Amad. Bana, game ya Man City sasa itabidi sasa wametusamea. Sasa tunataka tu Champions League, kucheza Champions League.
Ati nasikia mnasema nini? Ati hatuwezi shinda sisi wote. Hatuwezi proceed sisi wote.
Ukipewa lift, kazi ni kutulia na kufurahisha dereva. Ukipewa lift, hata uone dereva anaenda na speed ya 210, wewe tulia, uwekwe kwa mtaro, wewe tulia.
Watu ambao wapendi mpira na wasi na waoneni wivu watu ambao wapendi mpira, wana maisha mazuri kabisa. Mpira unauma.
Nishasema kama kuna mafans wataumia hii season ni mafans wa timu ya Manchester United. Niliwaambia hii timu haiko vizuri. Hata kama nilikuwa nasema FA ni yetu, ni kwa sababu mlikuwa mnaona kila kikombe nimepeana Arsenal. Sasa Man U inacheza wapi? Hata ikabidi mimi kama wa Man U acha niseme FA ni tunachukua, lakini nilikuwa najua hapa ni ngumu, ni ngumu. Season hii hatuko vizuri. Haya, sasa tumetoka kwa sasa tumeenda cupless. Already saa hii tumeenda cupless. Kitu tunang'ang'ania ni kucheza UEFA peke yake, tumalize top 4. Of which ni kitu ngumu, lakini I'm very much sure kwamba tutajitahidi, tutamaliza hapo kama tutapata Ole Gunnar as our interim coach. But kitu yenye imebaki yenye najua itawaumiza kando na kikombe. Kazi yenu unataka kuwa kubania Chelsea, kubania mara Arsenal, kubania sijui timu gani. Hiyo kubania kwanza, kubania Arsenal itawa cost. Kubania Arsenal ni kitu itawauma kwa sababu mtakuwa mali mnabana Arsenal inachukua. Mkienda kubania Arsenal huku inachukua. Mkienda kubania huku Arsenal inachukua. So kazi imekaa mbaya, imekaa mbaya na sisi, especially wale wa kubana imekaa mbaya. Wa! Nawaambia imekaa mbaya season. Ati kubana, unabana. Endeleeni.